Sasa mbona picha ya mtoto?
Ya, huyu ndo kaka yangu nampata. Akitoka yeye ndo nafuata mimi.
Hapana, simfahamu. Yaani labda ujaribu kuzunguka zunguka unaweza kumpata, lakini kwa mimi binafsi simfahamu, kakaangu. Ah, samahani.
Blaza, naomba mnisamehe blaza. Blaza, mimi sina kosa lolote lile blaza wangu. Naomba mnisamehe. Sijafanya chochote blaza, naomba mnisamehe. Msiniue.
Jamani, mwanangu ameenda wapi?
Bibi alikuwa hapa.
Nilikuwa naweza kujipa tamaa mimi mwanangu. Mwanangu ameenda wapi jamani, mtoto wangu? Ina maana kila mwaka ni mimi, kila mwaka ni mimi jamani. Mwanangu mie. Mwanangu mimi jamani, mtoto wangu. Mwanangu mie.
Bibi. Unajua, hebu twende tukamwangalia kule sana ametoka maana kwa hali niliyomwacha hapa. Ah ah.
Ndio, nilikuwa nakupa taarifa yule mgonjwa ameamka. Ndio. Ndio maana mimi mwenyewe nimekutafuta saa hizi, yaani hapa sielewi nafanyaje, kwa sababu mimi nilikuwa nimefanya kama ulivyonielekeza. Mimi mwenyewe nimeshachanganyikiwa hapa, sielewi nini cha kufanya. Nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye.
Vipi, unaongea na nani?
Abe?
Ulikuwa unaongea na nani?
Mamkubwa.
Mjomba, unaitwa na mtaalamu.
Na igisigaye tugende muhila, ndaza kurondera umuti ndelee kumuha, ila yose tutangulize imani mbele. Imani irashobora kudufasha, turashobora kugenda.
Na kingine, twende nyumbani na anaendelea kutafuta dawa na kumpatia mgonjwa. Kikubwa ni kumtanguliza Mungu mbele. Tunaweza tukaenda nyumbani.
Wewe hivi unakumbuka nilikwambia nini kuhusu huo mlango? Eh? Uhakikishe pawe pasafi. Tumeelewana? Hakikisha kote pawe pasafi. Ndio maana nimekuambia hakikisha na huku nyuma. Umepaona vizuri? Hebu ona nisikiliza mimi ninachotaka kwanza kukuelekeza. Kote huku ufanye usafi. Tumeelewana? Huku nyuma pale?
Asante.
Aha. Na kingine. Tunaelewana? Unahakikisha madirisha kila baada ya wiki unasafisha. So nije nashika nyumba yangu naikuta chafu. Jambo lingine la mwisho. Unauona huu mlango? Unauona huu mlango vizuri?
Ndio.
Ni marufuku hapo ni huu mlango. Tumeelewana?
Ndio.
Umesikia nilivyokuambia? Nimekuambia kuhusu huu mlango usiusogelee. Naomba unisikilize vizuri. So wewe ndio mfanyakazi wa kwanza hapa.
Ndio.
Mimi mtu akiniletea ujinga anaondoka. Kwa hiyo nakusisitiza, na ili tusionane wabaya, ni kwenye huu mlango. Sawa?
Sawa.
Sasa nenda huko nyuma kamalizie madirisha ya kule nyuma. Ukishamaliza takuja nijue tunapika nini.
Asante.
Haya. Au kuchungulia dirisha, sikukataza hivyo wewe.
Nimekataza.
Ila
Mimi nilisikia tu, nilisikia kama
ulisikia nini? Unataka wafuate wale vimbulu wenzio?
nisamehe.
Nikusamee kwa kosa gani?
Nisamehe.
Eh? Nikusamee kwa kipi?
Sitarudia tena.
Nilikuonya. Narudia tena. Ni marufuku kuona huko ni huu mlango. Ukiwa unaambiwa wewe unasikia. Hebu toka. Narudia tena. Iwe mwanzo na mwisho. Unaona ule mlango? Ndio utapotokea.
Karibuni wajumbe. Mbona saizi jua lote hili?
Si kilichotuleta ni kukupa maua yako, maana mkubwa wetu wa kazi anafurahishwa sana na kazi unayoifanya, lakini mkuu anadai kwamba kuna harufu ya vita ya usaliti ndani ya kikundi chetu hiki, na harufu hiyo itakuwa ina vita kali dhidi yetu.
Usaliti?
Ndiyo,
Acha kuumiza kichwa wewe, hili swala halikuhusu. Muda utakapofika utaambiwa.
Na huyo msaliti kwani ni nani?
hilo swali ni ngumu kwetu, maana hata mkuu mwenyewe hajatuambia chochote juu ya hilo swala, hata yeye mwenyewe hajajua vizuri, ndio maana hajatupa taarifa juu ya hilo, ila anahisia tu.
Acha sisi twende, maana muda sio rafiki.
Kaka, mbona sikuelewi?
Ama dada, nilikuwa na shilingi 5,000 hapa sasa hivi hapa.
Yaani usiniletee mambo ya kiuni, sawa? Weka hela yangu hapa ndo uondoke.
Hapana dada yangu, yani nilikuwa na shilingi 5,000 hapa sasa hivi yani.
Yaani usiniletee utani. Unakuja kwenye biashara za watu, unafika unakula, alafu unaacha kulipa. Yaani naomba uweke hela yangu hapo uondoke. Nimemaliza.
Yaani nilikuwa na 5,000 sasa hivi yani hapa nashangaa sioni.
Kaka, acha utani na biashara za watu, sawa? Yaani hichi unachokifanya nakielewa sana, umenielewa?
Hapana dada yangu, yani nilikuwa na shilingi 5,000 sasa hivi hapa.
Yaani acha utani kaka. Yaani wewe sio wa kwanza wala wa pili. Huu unaoniletea nishaletewa zaidi ya mara hizo. Kwa hiyo weka hela yangu hapo uondoke, sawa? Yaani usinichanganye.
Yaani huwezi amini nilikuwa na 5,000.
Kaka.